Okay, hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Pili 19:14. Wafalme wa Pili 19:14. Wafalme wa Pili 19:14. Biblia inasema, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Ukirudi ule mstari wa 3 anasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa lakini hapana nguvu za kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. In short, mfalme wa Ashuru aliandika ujumbe kwa Hezekia. Wakati wa Hezekia ni mfalme wa Israeli. Akamwambia, nina historia ya kuteka mataifa. Kuanzia wewe na watu wako na mali zako zote ninaenda kuziteka. Akamwambia, usithubutu kusema una Mungu, waulize wenzako. Kama ungekuwa na Mungu usingekuwa hivi. Waulize, uliza historia yangu, ninakuweka mikononi, nimechukua himaya zote, nchi zote, nimezifanya taifa, mimi ndiye mkubwa wao. Wewe ni nani hata usiingie mikononi mwangu? Hezekia akapata shida, akaenda kwa nabii akamweleza lile jambo. Nabii akamwambia usiogope. Bado ujumbe ukaja mgumu sana, umeandikwa, ni karatasi imeandikwa. Alafu akapewa Hezekia. Hezekia anaisoma hii, anasema ni matukano makubwa kwake yeye mwenyewe, kwa taifa la Israeli na kwa mali yao yote. Alichoamua akasema hapana. Akapanda madhabahuni, amebeba ule waraka, akausoma mbele za Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Akaukunjua. Nikakwambia jaribu lako halipo ili kukupa heshima, lipo kukutukanisha na Mungu wako. Kwa hiyo nataka uangalie asubuhi ya leo ni waraka gani uko kwenye ukoo wako. Sikiliza, narudia tena, usifanye jambo ambalo pengine ni lako binafsi. Angalia kitu kinachopita kwenye kizazi. Hebu sema kwenye kizazi. Yes, jambo ambalo limetembea na kizazi baada ya kizazi na hawaliwapi ninyi kutoboa miaka kwa miaka. Yaani maanake hatuvuki viwango fulani vya kimahusiano. Mchungaji uliko hapa, naomba nikwambie, nilialikwa mahali fulani kwenda kuhubiri, nikamaliza ibada, akatokea mtumishi wa lile kanisa akaniambia, mtumishi wa Bwana, tumezaliwa 6, lakini kila mwaka ikifika mwezi wa 5 anakufa mmoja, na unavyoona hivi ni mwezi wa 3 na nimebaki peke yangu. Kwa hiyo sielewi mwezi wa 5 nini kinatokea ndani ya kanisa hili hili. Nikamsikiliza, nikajaribu kumuuliza maswali, nikamwambia umekuja na hela yote? Akaniambia ndio. Nikamwambia kuna kitu nitakifanya hapa, naomba uwe na moyo mkuu. Akaniambia sawa. Nikamwambia subiri hapa. Nikaingia ofisini kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji, kuna huduma ya kiwakfu hapa, ninaomba ibada imeshatoka, lakini naomba uvae kanzu. Vaa kanzu, weka na stola kabisa, andaa na sakramenti kabisa. Nini? Nikamwambia mtumishi wako yuko A B C D, na hapa tunatakiwa tumuokoe mtu, kizazi kinaisha. Mchungaji akaniambia mimi huduma sijui. Nikamwambia mna shida, ngoja tuelekezane. Tukaelekezane kamba. Nikamwambia mchungaji tutaenda wawili, watu wote wameondoka, ibada ya Jumapili. Tukaingia na yule mtu. Mchungaji akapanda madhabahuni akaomba. Mchungaji siku ile alilia, haijawahi tokea. Akamweleza Bwana, yamkini kuna mlango umefunguka unaomaliza kizazi. Akamaliza, akamwita, akapiga magoti, akapanda pale juu na yule mtu, akaanza kuomba, na yule mtu ameshika sadaka, kilio ambacho siwezi kuelezea, hata kama mimi nilikuwa mtumishi sikuweza kuomba vile. Amaliza, akamshirikisha sakramenti ya meza ya Bwana. Alafu tukatoa tamko kwenye ile madhabahu. Nachokueleza, huu ni mwaka wa 3, ni mzima na ni mtumishi wa kanisa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Kwa jina la Yesu sema amen. Ningeweza kusema Mlawi, acha niombe, sinajua kuomba. Mimi ni mtumishi na miaka 31 kwenye wokovu.
Lakini kuna huduma nyingine ukizielewa unaziendea kiwakfu kwa jina la Yesu na Mungu anakusaidia. Sema amen. Kwa natamani ubebe hilo jambo. Yaani jambo ambalo lina, yani mkikuta ukoo mzima, mkifika hapa amsogei. Yaani mkifika umri huu amsogei. Kiwango hiki cha maendeleo wote mnajikuta mnaisha, mnazunguka hapo tu miaka kwa miaka. Ndio ujumbe niliobeba. Sio ile jambo unasema ni la kwako mwenyewe. Tunataka kukiponya kizazi. Kwa nini tunaingia kwenye vizazi tunazaa? Tusiposhughulikia makando kando yaliyopo, watoto wetu tunaowazaa kwenye hizo familia wanaweza kubeba. Kwa nini? Na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Lile neno baba zao ni wazazi wa vizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Okay. Yeremia 33 mstari wa 3 anasemaje? Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Na huu ndio mstari ambao kanisa liliuzoea, alafu akauacha huu mstari, maana kila mtu alihubiri. Lakini nataka nikwambie, Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Sio niiteni, wewe mwenyewe niite nami nitakuitikia, alafu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Alafu unasoma ule mlango wote, usio unasoma mstari mmoja kama mganga kienyeji ukaishia hapo. Uone jinsi Mungu anavyoelezea mambo makubwa na magumu ambao wale watu walikuwa hawajui. Lakini Mungu anakuambia kwenye ukoo kuna mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwenye familia kuna mambo makubwa na magumu usiyojua. Ofisini kwako kuna mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwenye ukoo wako kuna mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Walikuletea zawadi siku ya harusi, ukafurahi ukacheka, lakini ndani yake kulikuwa na agano la kuvunja ndoa yako. Na ndio maana leo mko pamoja, lakini mko kama mtu na dada. Kwa nini? Na haikuwa ni maelewano yenu. Mmekaa kwenye uchumba karibu miaka 3 na mmejihakikisha na usomi wenu, na watumishi walisimama wakawasaidia, wakaomba na sadaka mkatoa. Lakini kuna namna adui alikuja kwa siri, kwa kuwa hakutaka ufike unakotaka kwenda. Mungu anakuambia niite, nitakuonyesha kila kinachotokea kwenye maisha yako. There is a reason behind. Iko sababu, kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya. Matokeo yote ya maisha yako yana msingi. Kama umefanikiwa, kuna msingi kwa nini umefanikiwa. Kama hujafanikiwa, iko sababu kwa nini haujafanikiwa. Hakuna kitu kinatokea maishani mwako just kimetokea. Kila kitu kiko well kwenye ulimwengu wa roho, aidha wa shetani ama wa Mungu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakuambia niite, nikuonyeshe kwa nini hamvuki, kwa nini ya magonjwa yaondoke, kwa nini mahusiano haya yafiki mwisho, kwa nini ndoa za nyumba hii zimekuwa hivi, kwa nini misiba huwa inatokea tu, kwa nini kila ofisi unayoingia huna amani. Unafanya kazi kwa sababu tu una maisha, lakini huna furaha kwamba niko kazini. Na hakuna kitu kitamu kama kufanya kazi. I tell you the truth. Yaani kwamba unafanya kazi alafu unakula mshahara alafu una amani, mabosi wana amani, wafanya kazi. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Lakini kuna watu wana pressure sahi, wana sukari, na mimi nakwambia wana msongo wa mawazo kwa sababu ya vita iliyoko kazini, vita iliyoko kwenye biashara. Mungu akusaidie. Sema amin. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, ngoja nizungumze tena Isaya 45:11, alafu tuingie kuomba kidogo hapa. Alafu najua muda wangu utakuwa unaruhusu hapa, tutaondoka ndani ya muda, lakini natamani tuombe kwanza. Sema amina. Anasema kitu cha namna hii: Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi. Isaya 45:11, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja. Kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako, yawezekana ni mazuri, yawezekana ni mabaya. Niulize. Na ukiangalia huu mlango wote utaona jinsi Mungu anavyowaelekeza wa watu, anavyowaambia hayo mambo makubwa yalivyo, hayo mambo yanayokuja yalivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Asema niulizeni, niulize mambo yaliyoko ofisini kwako, niulize habari za miaka 2 ijayo, uchumi wako utakuwa wapi?
Kizazi chako kitakuwa wapi? Mtoto wako anamaliza sekondari, niulize kabla hajaenda form 5 6, ni mtoto wako wa kike mzuri uliyempenda, uliyemgharimia, niulize. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niwaambie Watanzania, mimi ni mhubiri tofauti na wahubiri wengine. Zamani tulikotoka, yeyote aliyezaa mtoto wa kike, mtoto akienda sekondari namna hii, tumbo linauma, hujui atakuja mzima, hujui atakuja na mimba. Lakini mimi nikwambie, zama hizi hofu haipo kwa watoto wa kike, watoto wa kiume ndio anaongoza kusuka nywele kama wanawake, kuvaa hereni kama wanawake, kutoboa pua kama wanawake, kuvaa mawigi kama wanawake, kuvaa vikuku huku chini kama wanawake, na mapete kama wanawake. Huu mwanaume umemzaa anaenda kunyoa nywele, mtindo unaitwa kijogoo. Sasa jogoo kaulize akili zake ndio utajua huo mtindo umekakaje. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia sasa hivi wana sio kina mama amekwaje, mabinti unawakuta wanaeleweka, wengine wako maofisini, wengine ni mameneja, wengine sio wako mabenki, lakini tuna watoto wetu wa kiume kila yani yuko shule ya msingi naye nenda kwenye graduation, utatulia tu nakaa namna hii. Una mtoto wako unaulizwa, tunapokea zawadi ya somo la hesabu, mwanao hayupo. Maths, mwanao hayupo. Sijui geography, mwanao hayupo. Physics, mwanao hayupo. Yani hajui kusolve quadratic equation, hajui simultaneous, hajui kubalance equation, hajui Boyle's law, hajui Charles law. Yani hata kile kilo kidogo, action and reaction are always equal and opposite. Yani hajui. Alafu nasikia sasa hivi ni kipindi cha burudani, wale wacheza ngoma tunaomba sasa waje. Mwanao anakatika, ana degree ya kwanza ya kukatika, lakini kwenye hesabu zero. Niulize habari za wana wangu. Wana wangu nini? Waliookoka, waombaji. Yohana 1:12, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio hao wana Mungu. Niulizeni nyinyi waombaji, niulizeni ninyi kanisa, mambo ya wana wangu na kwa habari ya kazi ya mikono yangu. Ukimuuliza Mungu anakuambia bidhaa ya Sheba sijui na Kusi zote nitawaleta wateja wakiongozana na wewe kama minyororo. Leo biashara ziendi, hakuna anayesimama kuomba. Simama tuombe kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Wale wanaotusikiliza walioko mbali, naomba connect na maombi haya saa hii. Chukua sasa ile diary yako, najua ushajua nini ambacho kinatembea kwenye vizazi. Nilikwambia katulie, uangalie ni nini ambacho kinasimama kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye kizazi chako, nini ambacho kinatembea kwa watoto wako wa kike. Iangalie wewe na ndugu zako. Babu yako ametokea wapi? Aliwahi kusoma? Alikuwa kiongozi? Alioache? Bibi yako ametoka wapi? Aliwahi kusoma? Alikuwa kiongozi? Alikuwa mtumishi wa kanisa? Okay, baba zako na shangazi zako walizaliwaje? Walipata neema ya kusoma? Ndoa zao zilikuwaje? Je, kwenye ukoo kuna magonjwa? Je, watu wanaishi kwa namna gani? Ni ukoo wenye mafanikio ama una mafanikio? Je, ni eneo lenye magonjwa ama ni eneo la namna gani? Je, ndoa zao zinadumu? Aliyedumu kwenye ndoa kwa muda mrefu ni nani? Je, wana namna ya kuchepuka ili ujue roho ya uzinzi inatembea na imekaa? Ni kitu cha kawaida. Je, ni watu wanaopiga mke au mume? Unaolewa, unaambiwa, unamwambia mama mkwe nilipigwa. Anakuambia ulipigwaje? Ananiambia alinirashia kofi. Mama mkwe anakuambia unaonaga nikitembea nachechemea hivi, baba mkwe wako alinivunja mbavu. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu kwamba umepigwa kofi. Unakaa hapa, nitakueleza kesho kutwa hapa, nitakwambia vizuri. Unaingia kwenye ndoa, unauliza hivi wewe mume wangu ni wangapi kuzaliwa? Mi babangu anaitwa Sulemani, alioa wanawake 1000, mke wangu ni wa 667. Alafu anarudi kesho asubuhi, naambia kwa nini umelala nje? Anakuambia nimelala nje, babangu aoe wanawake 1000, alafu mimi hata wawili sijaoa, nimelala nje. Alafu naniuliza kama hutaki ndoa, barabara nyeupe. Wakati una mimba mapacha kubwa namna hii, unakwenda wapi? Kila kitu ameshaharibu. Na ulifurahi nimeolewa kwa mfalme Sulemani, kwa rais wa nchi, kiongozi mkubwa.
Kumbe roho ya uzinzi imejaa kuanzia babu na bibi, wanabaka, wanatamani wake za watu, wanazaa nao, wameachiwa laana, watoto wanakufa, watu wanalala na dada zao. Ndio ukoo wa kina Daudi huo wote huo. Alafu nakutana sasa mtoto wa Sulemani ambaye mamake ni wa 999, yule mhuni kabisa wa mwisho pale. Ndio hapo ameolewa na mwanao, unashangilia harusi ya milioni 62. Unaita na watu na kina Mlawi, navunjika ile suti ambayo sijawahi kuvaa, napiga na maombi. Kumbe tunabariki vitu ambavyo vinamaliza ukoo. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Tutasimamia Matendo ya Mitume 3:19. Sema, e Mungu uliye hai, niko mbele zako asubuhi ya leo, nimepata neema ya kusogea kwenye madhabahu yako, madhabahu ambayo imeachilia ufunuo za namna nilivyo na kule ninakoelekea. Lakini ili safari yangu iwe salama, ninahitaji kujua msingi wa mahali nilipotoka, msingi wa familia, msingi wa ukoo, msingi wa vizazi, roho ambazo zimekuwa kwenye familia na vizazi, aina ya ndoa, aina ya uzao, aina ya elimu, aina ya kazi, aina ya biashara na mafanikio yetu. E Mungu uliye hai, neno lako linasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Mungu uliye hai, angalia nyakati hizi, iko misiba, uko uchungu, yako maumivu ninayotembea nayo, nimevuka nayo mwaka mwaka kwa mwaka. Mengine ni ya kiuchumi, mengine ya kimahusiano, mengine ni ya kielimu, mengine ni ya kibiashara, mengine ni ya kiafya, mengine yamezuia kumiliki na kutawala kwetu. Niko mbele zako, ninasimama Bwana kama kuhani wako, mahali palipoharibika, mahali ambapo boma limeparaganyika, mahali ambapo familia imepoteza mwelekeo, jamii imepoteza mwelekeo. Yesu, naisimamisha damu yako ya rehema. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Yamkini Bwana hakuna aliyeomba, hakuna aliyechunguza, hakuna aliyeangalia. Mimi leo niko madhabahuni pako, ninaomba Yehova, damu yako pekee inisaidie, nisogee madhabahuni pako, ili ninapolia Bwana usikie, ukashuke, ukaona uchungu wetu, ukaone mapito yetu, ukaone kilio chetu, ukaone maumivu yetu, ukaone e Bwana tunavyohangaika, tunavyoteseka, tunavyofanya kazi ya kuchosha. Damu yako Yesu isimame tena, iachilie rehema kwenye vizazi. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba. Mwambie Bwana, ninasimama leo Baba, ninasimama leo kwa damu yako Yesu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kizazi changu, na kwa ajili ya kila tunachofanya. Yamkini Bwana iko njia iletayo majuto, yamkini Bwana yako mambo yaliyotutesa, yako mambo yaliyotuumiza, yako mambo yaliyosababisha ndoto zetu zife, kibali chetu kiondoke, yaliyosababisha tuwe na maisha ya uchungu, tuwe na maisha ya kilio, tuwe na maisha ya maumivu. Yawezekana ni roho zilizoachiliwa kwenye familia, roho za mauti, roho za uzinzi, roho za uasherati, roho za ushirikina, roho za vifungo. Baba, tunasimama mbele zako asubuhi ya leo, tunasimama mbele zako kwa ajili yetu wenyewe, tunasimama mbele zako kwa ajili ya ofisi zetu, tunasimama mbele zako kwa ajili ya uzao, tunasimama mbele zako kwa ajili ya Bwana ya biashara zetu, ardhi zetu. Angalia Bwana, watu wanateseka, watu wanalia, lakini malango bado yamesimama. Hakuna namna, wanaona mlango. Tumepigwa upofu kwa ajili ya dhambi, tumepigwa upofu kwa ajili ya matendo mabaya, tumepigwa upofu kwa ajili ya madhabahu za kifamilia. Nani atusaidie? Nani atusaidie? Ndio maana asubuhi ya leo tuko mbele zako Yesu, Tunaomba rehema, tunaomba msamaha katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya uweza, kwa damu ipitayo damu zote, kwa damu ya Kalvari, kwa damu yenye nguvu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna kama wewe Bwana. Tunaibeba damu yako asubuhi ya leo, tunaibeba damu yako asubuhi ya leo, tunaibeba damu yako kwenye madhabahu yako. Isimame sasa, irehemu familia, irehemu ndoa, irehemu biashara, irehemu watoto wetu, irehemu kizazi chetu, irehemu biashara zetu. Yamkini Bwana hakuna ulinzi wa damu yako Yesu. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, ingilia kati. Kwa nini magonjwa haya hayaishi Bwana? Kwa nini vita hii haiishi Bwana? Kwa nini malumbano haya hayaishi Bwana? Kwa nini Yesu? Turehemu, tusaidie kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, mwambie e Mungu uliye hai, sema e Mungu uliye hai, ninaomba sasa, kwa kuwa umeniteua katikati ya familia, katikati ya kizazi, katikati ya ofisi, katikati ya jamii, nisimame kwa majira haya. Ninaomba damu yako ya madhabahuni inisaidie niwe kuhani wako na mfalme. Kile nitakachoomba kipate kibali mbele zako Bwana. Ninapokuletea hizi hoja zangu, ninapokuuliza kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya familia, Bwana usinyamaze, fungua kinywa chako useme nami Yesu, ninasihi sikio lako lisikie kilio changu. Bwana, fungua macho yangu ya rohoni nione Bwana ni wapi tulikosea, ni wapi tulipotea, ili nirudi tena kwa damu yako. E Bwana, nahitaji kuona. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, nahitaji asubuhi ya leo huruma yako inipe kuona, inipe kuona mambo yatakayokuja, mambo ya kizazi changu, mambo ya mahusiano, mambo ya familia, mambo ya elimu. Mwambie Bwana, nifungue macho, nifungue macho, nifungue macho. Kuna mtu saa hii anafunguliwa macho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuonekanie, Bwana asimame, Bwana akutetee, Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninasimama, ninasimama, ninasimama mahali palipobomoka, ninasimama mahali palipoharibika, ninasimama kwa niaba yangu, ninasimama kwa niaba ya familia, ninasimama kwa niaba ya kizazi, ninasimama kwa niaba ya ukoo, ninasimama kwa niaba yetu wote. Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie nipate kuona kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Hebu chukua hatua ya imani. Chukua tu hatua ya imani. Weka tu mikono yako kichwani unavyoweza kuweka. Chukua tu hatua ya imani. Hatua ya imani. Ongea tu taratibu, wala usiongee kwa sauti. Mungu anasikia. Mimi naongea kwa sauti kubwa ili watu wasikie huko nje kuna ibada. Lakini wewe Mungu wako yuko hapo hapo ulipo, wala uhitaji kupiga sauti kubwa. Sema, e Mungu uliye hai, ninaomba milango ya kiroho ya fahamu na mawasiliano yaliyokufa kwenye maisha yangu, iwe ni kwa sababu ya dhambi au vikwazo vyovyote vilivyotokana na wengine, naisimamisha damu yako kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu. Ninaomba e Bwana ujidhihirishe kwenye maisha yangu kwa upya. Niwe ninatembea, niwe ninalala, mahali popote, ninaomba e Bwana nipe roho ya uelewa. Fungua macho yangu ya ndani, iwe ni kwa njia ya maono au kwa njia ya ndoto. Unionyeshe Bwana ni nini kinachozuia nisivuke kiwango nilichotarajia, nisivuke mahali ambapo tulitarajia, au tusifike mahali ambapo ni maono yetu. Damu yako Yesu inenayo mema inikomboe sasa Kama kuna milango iliyofungwa kwenye maisha yangu, kizazi changu na uchumi wangu, naisimamisha sasa. Damu yako Bwana iliyojaa urejesho ikarejeshe kila kilichoibiwa, kila kilichokamatwa, kila kilichozuiliwa, kila kilichofukiwa. Ninaomba damu yako inene mema sasa kwa ajili yangu. Mwambie Bwana kitu ukiwa umeweka hiyo mikono kichwani. Mwambie Bwana kitu, mwambie Bwana kitu, mwambie niko tayari useme nami, niko tayari ujifunue kwangu, niko tayari nisikie sauti yako, niko tayari, niko tayari uniambie Bwana, kwa nini sisomi, kwa nini sipewi haki zangu, kwa nini sishindi ile kesi, kwa nini watoto hawaponi, kwa nini sioi au siolewi? Mwambie Bwana, kwa nini similiki au sitawali? E Bwana, ninaomba, ninaomba fungua fahamu zangu, niko tayari kutembea nawe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Sasa ninaomba kesho ikiwezekana, ninaomba saa 12:20 nisimame hapa nisukume tena maombi, ili ikifika na nusu niweze kukupa hiki kipande, kwa sababu lazima tujifunze kwa habari ya hii familia ili na sisi tuone namna ya kutoka. Mchungaji yuko hapa, kanisa lolote hata kama litatoa ujumbe gani, ni lazima mwisho wa ujumbe litoe suluhisho. Na mimi sitaki nikuache njia panda, sitaki uogope, nataka uone suluhisho, ujue Mungu anajibu. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Muda wetu ni mzuri tu, nimekuwa mwaminifu, tutaenda tu kwa muda. Nimekuwa mwaminifu, wala usiogope mtumishi wa Mungu, tutatoka tu kwa muda mzuri. Praise Mungu awabariki. Kuna mtu anaoa huko kwenye praise, sio? Naomba kama hujachangia uchangie mpendwa, sawa? Na wewe ulichangiwa, alafu wale wote ambao hamjaoa au kuolewa mtoe hela nyingi ili upako wa hiyo ndoa uhamie kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Usikae tu ukasikia matangazo hayapiti bure. Kuna watu hata huko kwenye mtandao anaweza akauliza namba yake ya M-Pesa ili wa connect hapo. Kuna dada wazuri hapa weupe pe, hata mahusiano hamna. Sasa connect hapo kwenye hiyo ndoa, afu mimi nitakuombea. Afu mwakani tunacheza harusi yako tena, tunaifunga Morning Glory ili iwe ushuhuda kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako juu kwa jina la Yesu. Mungu asante, Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya kusanyiko hili na wale wote ambao wameshiriki nasi maombi haya na ujumbe huu. Ninaamini kuna kitu nakitengeneza kwenye vizazi, kwenye majira mapya, namna ya kusimama ili Bwana tusiruhusu tena mharibu akaingia karibu, kwa sababu adui anapokuja ana tabia ya kuangamiza, kuua. Lakini wewe ulidhihirishwa ili Bwana usivunje kazi za Ibilisi. Ninakusihi Mungu wa Ibrahim, kila mmoja atakaenda kuomba, tuna connect maombi yake na hii sadaka, kwamba madhabahu hii iachilie majibu sahihi namna tutakavyosimama kwenye nyakati hizi ambazo umetupa ili kukiokoa kizazi chetu sisi wenyewe na huku tunakoelekea. Tunaamini kwa sadaka hii, kwa maombi haya na kwa damu yako iliyojaa rehema na huruma, hautatuacha, utatushukia, utujibu kwa wakati. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.